Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watoto 150 wapoteza maisha kutokana na dawa ya kifua nchini Indonesia. Tutasikia kutoka kwa wazazi wanaotaka majibu. Baada ya takriban miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, makubaliano ya amani yafikiwa kati ya serikali na majeshi ya waasi nchini Ethiopia. Mamlaka nchini Uganda bado zinapambana na mlipuko wa Ebola ambao umesababisha zaidi ya vifo 40 mpaka sasa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zaidi ya watoto 150 wamefariki dunia kutokana na majeraha na matatizo ya figo nchini Indonesia mwaka huu na matukio kama hayo ambayo yanaongezeka mwezi Agosti. Mamlaka zinaamini chanzo kilikuwa ni dawa ya kikohozi yenye sumu ambazo watoto walikunywa. Taarifa hizi zimekuja wiki chache tu baada ya vifo vya zaidi ya watoto 60 nchini Gambia barani Afrika ambao walifariki dunia kutokana na sababu ambazo zinashabihiana na tukio hili la Indonesia. Bado haijajulikana wazi kama kuna uhusiano kati ya matukio hayo mawili. Ambwene Mwamwaja anatuarifu zaidi.
Huyu ni Nadira, mtoto mwenye umri wa miezi 17, mwenye furaha na mwenye afya. Alipokuwa na homa mwezi wa 8, mama yake alimpa dawa ya kunywa ya paracetamol. Mamilioni ya wazazi hufanya hivyo kila siku nchini Indonesia. Lakini badala ya kupata afueni, hali ya Nadira ilizidi kuwa mbaya. Baada ya ziara nyingi za hospitali na kliniki, binti huyu aliacha kupata haja ndogo.
Memang itu udah gagal ginjal katanya gitu kan.
Daktari alisema alikuwa akisumbuliwa na figo kushindwa kufanya kazi, ndivyo walivyosema. Ni nini kilisababisha, madaktari hawakujua, kwa sababu wakati huo mnamo mwezi Agosti bado walikuwa wakifanya uchunguzi.
Nadira alizirai na akafa siku 5 baadaye, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 8. Mama yake aliumizwa mno na msiba huu. Huyu alikuwa ni mtoto wake wa pekee aliyekuwa akingojewa kwa muda mrefu.
Ndani ya moyo wangu nilijiambia, ikiwa Mungu anampenda binti yangu zaidi, nitamwacha aende zake. Kama ataniacha mama yake, nitamwacha mtoto wangu aende.
Misiba ya watoto huumiza mno wazazi. Kuna mamia ya wazazi nchini Indonesia wanapitia katika huzuni hii kwa sasa. Sasa wanataka majibu kuhusu ni vipi dawa iliyopitishwa na serikali imeua watoto wao. Muhimu zaidi, wanataka wahusika wawajibishwe. Zaidi ya watoto 150 wamefariki kutokana na matatizo ya figo mwaka huu, huku matukio yakiongezeka zaidi kuanzia mwezi wa 8. Mamlaka za Indonesia zinasema baada ya upimaji walikuta kemikali mbili za sumu zikiwa juu ya viwango salama katika dawa hiyo ya kunywa, na wanaamini ndio sumu iliyosababisha madhara hayo kwa marehemu. Uchunguzi wa jinai katika makampuni matatu ya dawa unaendelea.
Dan kami juga menemukan bukti.
Pia tumepata ushahidi kwamba makampuni haya ya dawa yalibadilisha msambazaji wao wa malighafi ya propylene glycol bila kupitia mchakato ufaao wa usajili pamoja na majaribio ya lazima ya malighafi.
Hapo awali mamlaka ilipiga marufuku dawa zote za vimiminika, lakini ikachapisha orodha ya bidhaa ambazo walisema ni salama. Kwa kutokuwa na uhakika na hofu ya wazazi iliyopo sasa, maduka ya dawa yameziondoa kwenye makabati yao, lakini swali moja kubwa limebaki.
Dawa hii ilipitishwa vipi ukaguzi wa usalama na kusambazwa kwa umma? Kwa nini viongozi wanachukua hatua baada ya watoto wengi kufariki?
Ni jambo ambalo wazazi wengi wanaoomboleza vifo vya wapendwa wao wanauliza namna jambo la kawaida linavyoweza kuwa baya sana. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kufahamu taarifa hiyo ambayo imetokea huko nchini Indonesia. Naam, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa baina ya serikali na maafisa kutoka jimbo la Tigray ni hatua kubwa sana kwa nchi kumaliza takriban miaka miwili ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Mpatanishi wa Umoja wa Afrika Olusegun Obasanjo amesema huu ni mwanzo tu wa mchakato wa amani. BBC ni shirika la habari la kwanza kabisa la kimataifa kupewa picha kutoka ndani ya Tigray tangu mwezi Agosti kutokana na dunia Kutojua yanayoendelea katika jimbo hilo. Mwandishi wetu Ann Soy anatuarifu zaidi.
Haya ni mafanikio makubwa. Serikali ya Ethiopia imesema ni hatua kubwa sana. Waasi wamekubali kuweka silaha chini, lakini kuna kiwango cha tahadhari.
Huu sio mwisho wa mchakato wa amani, bali ni mwanzo wake tu.
Makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano yalikiukwa mwezi Agosti. Picha hizi ndizo za kwanza kukusanywa na vyombo vya habari vya kimataifa tangu wakati huo. Huu ni uwanja wa michezo wa watoto ulioshambuliwa kwa bomu. Serikali ya Ethiopia imekuwa ikisisitiza kwamba kamwe haiwalengi raia. Bibi huyu ameyakimbia mapigano yaliyotokea hivi karibuni. Anasema, nimewaacha watoto wangu na wajukuu wangu, hata hajui kama wamenusurika au la.
Tumeona wazee wetu wakichinjwa, wanawake wakibakwa na watoto wakiuliwa. Tumeona mengi sana, tumeona yote haya na ndio maana tumeogopa na kuja hapa. Kuna maovu mengi katika vita hivi. Watu wanakufa kwa sababu ya vizuizi na njaa. Watoto wanafariki kutokana na kukosa dawa.
Kwa kipindi cha miaka 2 sasa, jimbo hili limetenganishwa na nchi na dunia pia. Watu hapa hawana huduma za benki, mawasiliano ya aina yoyote wala nguvu za umeme. Mashirika ya kutoa misaada yanasema takriban kila mtu katika eneo la Tigray wanahitaji msaada wa chakula. Wanatamani warejelee maisha ya kawaida. Katika kambi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani mjini Mekele, Asefa Sergei anajaribu kulima chakula kwa ajili ya familia yake, lakini mavuno huwa ni ya kutamausha.
Tulikuwa tukifanya kazi kwa bidii na kuendesha maisha yetu, lakini sasa hatuna la kufanya. Hakuna anayetusaidia. Tumekuwa hapa kwa kipindi cha mwaka mmoja na tumepokea msaada mara tatu tu.
Makubaliano mapya yanaleta matumaini kwa Sergei na familia nyingine nyingi kwamba yataleta maridhiano, lakini mabadiliko yatatokea tu endapo pande zote mbili zinazozozana zitazingatia mkataba huo. Ann Soy, BBC.
Na tuungane sasa na mchambuzi wetu Dr. Mustafa Ali kwa kuhusiana na masuala ya pembe ya Afrika. Karibu sana Dr. Mustafa. Hii si mara ya kwanza tumesikia wanakaribia kufuata makubaliano, na kusema kweli taarifa zilivyotoka jana usiku kwamba wameweza kukubaliana kusitisha mapigano zilikuwa ni taarifa kubwa sana, lakini swali litakuwa ni kwamba matumaini yanatoka wapi kama makubaliano haya yataheshimiwa?
Ni kweli sio mara ya kwanza pande zote mbili kusema kuwa wanataka kukutana, wanasitisha vita wao upande mmoja ama pande zote mbili. Lakini ukiangalia wakati huu Umoja wa Afrika, African Union, kupitia wakilishi wao Olusegun Obasanjo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekuwa pale wakijaribu kuwaleta pande zote mbili, Tigray na serikali ya Ethiopia, kuwashinikiza kuacha vita, kusitisha vita. Na Umoja wa Kimataifa United Nations na nchi nyingi ambazo zimekuwa zikifadhili kufadhili haya mambo ya kusitisha vita wamekuwa pale na wameambiwa kuwa pande zote mbili wakati huu wamependelea na wameona kuwa ni lazima wasitishe vita kwa sasa. Kwa hiyo ni agreement ile imekubaliwa kule Pretoria, South Africa. Kwa mtazamo wangu naona kuwa utadumu, lakini itabidi pande zote mbili waheshimu vipengele vile ambavyo vimewekwa katika masala ambayo wamekuwa wakiongea.
Hatukuona lakini vigogo kwa mfano wa kutoka Tigray pamoja na Abiy Ahmed Pretoria, hili lina maana gani? Tunaweza kutafsiri kwa njia tofauti au watakuwa wamepewa taarifa yanayoendelea Pretoria?
Nadhani serikali ya Ethiopia walituma wale ambao walikuwa wakiendeleza mazungumzo yale, na wao wenyewe ndio walitia saini mkataba ambao unasitisha vita baina ya serikali ya Ethiopia na TDF, Tigray Defense Forces. Kwa hiyo sioni kama kuweko ama kutokuweko kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed utaathiri mambo ambayo wamekubaliana kule Pretoria.
Tigray walionyesha wasiwasi kidogo Olusegun Obasanjo alivyotajwa kuja kuwa msuluhishi. Kipi hasa kimebadilika au Uhuru kuingia kidogo kumeweka mambo sawa?
Nafikiri kuingia kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumeweka mambo sawa, na kwa sasa Watigray wameona pia kuwa kuendelea kupigana hakutaleta mabadiliko ambao wao wenyewe wanahitaji, na wameonelea kuwa kuongea na kutatua matatizo yao baina yao na serikali ya Abiy Ahmed kwa kuongea kule Pretoria na kupitia kwa Africa Union itawasaidia zaidi. Kumbuka kuwa kumekuwa na shinikizo kubwa sana na wanajeshi wa Ethiopia wamekuwa wakiingia kule Mekele, wamekuwa wamezua taharuki. Kumekuwa na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu kutoka kwa wanajeshi wa Ethiopia na pia na wale wa TDF. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mabaya sana na wenyeji wa kule Tigray wamekuwa wakipata shida nyingi sana kwa sababu ya hii vita.
Na bila shaka zitakuwa ni habari njema sana kwa Tigray kwa sababu imekuwa ni miaka miwili migumu sana, na hasa ukizingatia huduma za kibinadamu zilikuwa haziingii kule.
Kabisa. Na ukiangalia vipengele vile vimetiwa sahihi ni mambo mawili yamewekwa kwa mkazo. Kwanza ni upokonyaji wa zana za kivita ama kupunguza zana za kivita ambayo ziko pale Tigray, na la pili ni kufungua mikondo ya kusafirisha ama kusambaza mahitaji muhimu ambao wengi sana kule Tigray wanahitaji kwa sasa.
Dr. Mustafa Ali, shukran sana, moja kwa moja ukiwa Nairobi. Nashukuru sana kwa tathmini yako ya kinifu kabisa hiyo kama kawaida yako.
Shukran.
Asante sana. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Albania ameituhumu serikali ya Uingereza kwa kuwabagua watu kutoka nchi yake baada ya kutajwa kwenye maelezo kuhusu wahamiaji. Edi Rama ameiambia BBC kwamba maelezo aliyoyatoa waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman kwamba eneo la mwambao kusini mwa Uingereza limevamiwa na wahamiaji wanaowasili kwa boti ndogo ndogo wamesababisha chuki dhidi ya wageni. Kawaida Uingereza inaizingatia Albania kuwa ni nchi salama, lakini idadi ya raia wake wanaoomba hifadhi nchini Uingereza imeongezeka maradufu katika kipindi cha mwaka uliopita. Kemikali ya hallucinogenic inayopatikana ndani ya aina fulani ya uyoga imeonyesha kuwasaidia wagonjwa wenye msongo wa mawazo kupata usingizi. Utafiti mpya umebaini kuwa dozi moja ya psilocybin pamoja na utaalam wa kisaikolojia umepunguza sana dalili za ugonjwa huu kwa wale watu ambao hawakupata nafuu kutokana na dawa za kutibu mfadhaiko. Wataalam wanasema utafiti zaidi unahitajika, lakini matokeo haya yamewatia moyo. Na viwango vya hewa inayochafua mazingira mjini Delhi imezidi mara 40 zaidi ya kiwango cha usalama kilichowekwa na shirika la afya duniani. Hali hii inasababishwa na wakulima wanaochoma nyasi katika eneo hilo nchini India. Utafiti uliofanywa na jarida la kitabibu la Lancet umebaini kwamba hewa hii chafu inahusika na vifo zaidi ya watu nusu milioni nchini India tangu mwaka 2019, vikiwemo vifo vya zaidi ya watu 17,000 jijini Delhi. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya unaweza kuyaona mubashara kupitia Facebook ya BBC Swahili, hali kadhalika YouTube ya BBC Swahili. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya mubashara kutoka London. Huku Ebola ikiendelea kutikisa nchini Uganda, BBC imepata fursa ya kipekee kabisa kufika katika kitovu cha mlipuko wa ugonjwa huo na kuzungumza na baadhi ya waathirika, akiwemo baba wa mgonjwa wa kwanza kabisa kuambukizwa katika wilaya ya Mubende. Kufikia sasa takriban watu 43 wamefariki dunia kutokana na virusi aina ya Sudan na zaidi ya maambukizi 100 yamethibitishwa tangu mlipuko huu kuripotiwa mwezi Septemba. Wilaya mbili sasa zimewekwa chini ya karantini huku serikali ikianza majaribio ya aina tatu za chanjo. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Mubende.
Siku zote mji huu unakuwa na shughuli nyingi kuliko wakati huu, kwa vile wilaya hii ni miongoni mwa wilaya zilizoathiriwa na mlipuko, hivyo imewekwa chini ya karantini. Kesi ya kwanza ya mlipuko wa ugonjwa huu ilianzia kijiji cha Kirwani Karibu kilomita 30 kutoka mjini mwa wilaya ya kati ya Mubende. Jamii hapa zimepoteza watu wao wengi kutokana na ugonjwa huu hatari. Sasa wamekumbwa na ugumu wa maisha kufuatia karantini ambayo wanasubiri kwa hamu kuondolewa. Mzee wa umri wa miaka 66 Samuel Ndechezi amepoteza familia ya watu wanane. Wote wamefariki kabla ya kuthibitishwa rasmi ni mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ya Sudani. Yeye na watu wengine wa familia 27 waliwekwa chini ya karantini kwa muda wa majuma matatu.
Barwara
Walianza kuugua na walikuwa na dalili za kawaida. Tulifikiri ni malaria na tukawapeleka kwenye zahanati. Wa kwanza daktari alisema ana matatizo katika utumbo na akafanyiwa upasuaji. Wengine walianza pia kuugua na wakafa. Nilifikia wakati hata nikapatwa na wazo la kujitoa uhai, lakini nina moyo mgumu ambao hauniruhusu kufanya hivyo. Nilitaka kujiua, lakini sina ujasiri wa kufanya hivyo. Nilikuwa na duka la rejareja, liliporwa wakati niko kwenye karantini. Watu waliiba kila kitu. Nimerudi nyumbani nikapata hakuna kitu dukani. Nilikuwa na kuku, wote wameibiwa. Nilikuwa na nguruwe na mbuzi, nao pia wameibiwa. Hata bata mzinga vivyo hivyo. Kila kitu kilichukuliwa. Sasa nina wajukuu ambao hawana baba wala mama. Ukweli nina maumivu makubwa.
Athari za mlipuko wa Ebola zimekwenda zaidi na kupoteza maisha ya watu. Kabla ya kutokea mlipuko huo hapa sokoni kulikuwa pamechangamka kibiashara. Katika kipindi hiki cha zuio, wilaya hizi mbili zimeathirika zaidi na shughuli za jamii na biashara zimeathirika zaidi.
Chakula tunachokuza kinakwenda kuharibika. Nyanya zimeoza, viazi vyote vimeoza, mboga za majani unazoziona zimeoza. Tunazitupa tu na kupata hasara kubwa.
Kusaidia watu walioathiriwa zaidi kwenye zuio la kukaa nyumbani, serikali imewapatia mgao wa chakula cha bure. Serikali ya Uganda inatayarisha sehemu zingine zaidi kama maambukizi ya ugonjwa wa Ebola yakiongezeka, lakini mfumo wa afya unakabiliwa na changamoto ya kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola.
Isaac Mumena huyo akiwa nchini Uganda. Tuvuke mpaka na kuingia nchini Tanzania. Serikali ya nchi hiyo kupitia waziri mkuu wake Kassim Majaliwa imesema inaendelea kupambana na moto ambao ulizuka juu ya mlima Kilimanjaro, huku ikijipanga kuwekeza katika teknolojia za kisasa katika kukabiliana na majanga ya moto. Majuma mawili yaliyopita, moto ulizuka juu ya hifadhi ya mlima huo na kuendelea kuzimwa hivi sasa, huku mamia ya wanajeshi wakiwa wamepelekwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wa utalii ambao wamejitolea. Mwandishi wetu Alfred Lasteck akiwa mlimani Kilimanjaro ametutumia taarifa hii.
Ni asubuhi na mapema, vikosi vya askari vikielekea kwenye zoezi la kuzima moto ambao umewaka kwa takribani majuma mawili. Moto ulianza katika eneo la Karanga na kisha kuzuka maeneo mengine zaidi ya 60 kwa kuzunguka mlima Kilimanjaro.
Kwa mfano ile siku ya kwanza tulifanikiwa kuituliza ile mioto, usiku wake sasa ndio kumbe kuna mioto ya chini kwa chini imeendelea. Na mioto ya chini kwa chini ni hatari sana. Unaweza ukapita juu yake wala usijue, au unaweza ukafika mahali ukakanyaga ukatumbukia chini pakawa na moto kabisa. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho kinasababisha mioto kuibuka. Lakini kwa hali ilipofika sasa hivi tunatumaini kwamba tunaweza tukalikamilisha hili.
Serikali ilishirikiana na wadau wa utalii kama vile wabeba mizigo ili kuukabili moto huo. Lakini kwa sasa jeshi la wananchi nalo limeongeza nguvu. Vikwazo vya kijiografia na vifaa duni vinatajwa kama moja ya changamoto zinazojitokeza.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba sasa hivi wanatakiwa waweke vitu ambavyo vinaweza kuzima moto. Mambo ya kuzima moto na chepe hapa.
Serikali haijatoa tathmini ya madhara yaliyojitokeza kutokana na moto huo, lakini tumeshuhudia nyaya za mawasiliano ya internet zikiwa zimeungua, mradi ambao ulizinduliwa miezi mitatu iliyopita. Athari mbalimbali zilizosababishwa na moto huu.
Tumefika sehemu ambapo pia tumeweza kushuhudia nyaya ambazo zinapeleka intaneti kwenye maeneo ya Kibo pamoja na Horombo zikiwa zimeteketea kwa moto, na kwa siku hizi mbili ambazo tumekuwepo mlimani tumeshindwa kupata huduma za internet na mawasiliano kwa urahisi. Licha ya uwepo wa moto unaoendelea, lakini shughuli za utalii zimekuwa zikiendelea.
Kwa kweli ilikuwa inatisha kwa sababu kila mara tulikuwa tunaona moto kama ukiwa unatufuata tulipo au kwa jirani na sisi, na tulihisi tuko hatarini, maana hata pumzi zetu zilikuwa zinanukia moshi.
Also one day we was walking in hills.
Tulikuwa tunatembea mlimani na tukaona moto mkubwa unawaka, moto mkali sana ukiwaka kwenye miti. Ninatoa pongezi za dhati kwa waongoza watalii wetu. Wao ndio walituambia wapi tusimame na tukashirikiana nao kuzima moto pale ilipobidi.
To stop the fire, yes, with the sand, with the water.
Wataalamu wa mazingira wanasema madhara yanaweza yasionekane kwa sasa.
Kwa hiyo inapotokea kama kuna moto, inaweza kusababisha kutoweka kwa baadhi au kupungua kwa baadhi ya wanyama au mimea. Mathalan, unakuta mmea huu labda unapatikana Kilimanjaro peke yake. Tunaye maua ambayo yanapatikana hapa Kilimanjaro peke yake. Sasa kama moto ukiendelea mara kwa mara ikaathiri uendelezaji wa yale maua, basi mimea ile inaweza kapotea.
Miaka miwili iliyopita moto uliwahi kuzuka katika mlima Kilimanjaro. Alfred Lasteck, BBC, Kilimanjaro.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kila siku asubuhi katika radio wa shirika, hali kadhalika tovuti yetu bbc.com/Swahili. 12 Amka na BBC asubuhi na 12:30 Dira ya Dunia, matangazo ya radio ya jioni. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Waziri Mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amepigwa risasi na kujeruhiwa mguuni katika shambulio lililofanywa katika maandamano yake akiwa amefuatana na wafuasi wa chama chake. Msafara wake ulishambuliwa wakati wa mkutano wa hadhara katika mji wa Wazirabad ulioko mashariki mwa nchi hiyo. Picha hizi zinaonyesha Bwana Khan akibebwa kupelekwa katika gari na kuondolewa kwa haraka kutoka eneo la tukio. Amepelekwa hospitali mjini Lahore na hafikiriwi kuwa amejeruhiwa vibaya sana. Picha katika mitandao ya kijamii zinaonyesha mmojawapo wa wafuasi wake akipambana na mtu mmoja aliyeshika bunduki mara moja baada ya shambulio hilo. Watu kadhaa wengine wamejeruhiwa. Bwana Khan amekuwa akiongoza maandamano kwa muda wa siku 7 zilizopita akitoa wito wa kufanya uchaguzi mpya. Na Korea Kusini na Marekani zimekubaliana kuongeza mazoezi yao ya pamoja ya kijeshi ya anga baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora matatu zaidi aina ya ballistic. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi mjini Seoul wanasema kombora mojawapo ni kombora jipya la masafa marefu, lakini lilishindwa kuripuka lilipokuwa angani. Tokyo imeyalaumu majaribio ya makombora hayo ambayo yalisababisha mamlaka za Japan kuwaonya wakazi kubakia ndani wasitoke nje. Siku ya Jumatano, Korea zote mbili zilifyatuliana makombora karibu na bahari zao. Kufyatuliana makombora huko kulionyesha makombora mengi yakifyatuliwa na Korea Kaskazini katika siku moja. Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kuna habari mbalimbali, hali kadhalika habari za michezo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.